MCL Digital.
Kulalamika huko. Kwa hiyo sasa sababu za kuwafanya wao kwenda huko ambako imeonekana vyombo vya habari, sasa labda wao ingekuwa ndio vizuri wataje kwa nini hawakuja, na kamati zipo ambapo walipaswa kwenda kueleza hayo malalamiko yao. Kwa hiyo tume wajibu wake na wajumbe walikuwepo kwenye hizo kamati. Kwa hiyo tume wajibu wake ilikuwa ni kuziunda hizo kamati kwa ajili ya kupokea malalamiko. Sasa kuto kuleta malalamiko, hilo ni swala lingine kuhusu upande mwingine, lakini kamati zilikuwepo na tume ilikuwa tayari kusikiliza malalamiko na kuyafanyia kazi. Asante.
Kwanza mkurugenzi alivyozungumza ndiyo sheria inavyotaka, lakini sisi mara nyingi tunalazimika kukimbilia kwenye vyombo vya habari kwa sababu hizo kamati ambazo zimeundwa hazitendi haki, kwamba zenyewe zipo kwa niaba ya. Kwa hiyo hata wewe ukienda upige kelele kupindukia, mfano mdogo tu, hata hawa waandikishaji unaambiwa kabisa kwamba hawa watawekewa pingamizi, ukiwekea pingamizi ataondolewa, atafanya nini, lakini umgundue mtu mwambie bwana, huyu hapa ni kada wa chama, kwa hiyo huyu hapa hafai kuwepo katika zoezi hili, lakini watakuzungusha, watafanya kila kitu, lakini yule bado atakuwepo. Kwa hiyo swala la kwamba uzitumie hizo kamati, hizo kamati zipo kwa manufaa yao, umeona? Kwa sababu siku zote ukizoea kudanganya, basi utatumia kamati zako kukulinda katika udanganyifu unaofanya. Na ndio maana mimi kabla nilisema hapa kwamba mnamtanguliza Mungu mbele, tuwe mnamtanguliza Mungu kweli, tusiwe tunafanya unafiki. Na unafiki umeanza kuonekana hapa, umeona? Badala ya dua kuanza imekuja katikati, kwa sababu wa Mungu kawasahaulisha, kwa sababu wanachokizungumza sio sahihi. Umeona? Dua siku zote dua huwa inaanza mwanzo, alafu ndio kinafuata kitendo kinachokusudiwa. Lakini dua imekuja katikati kwa sababu Mwenyezi Mungu kawasahaulisha kwamba hao wanamcheza shere Mwenyezi Mungu badala ya kufanya mambo yanavyotakiwa. Kwa hiyo watu wanakimbilia kwenye vyombo vya habari kwa sababu hizo kamati hazitendi haki.
Kwenye vyombo vya habari, ukweli kwamba tunaamini kabisa kwamba kamati zinazoundwa na Tume ya Uchaguzi ni kamati ambazo ndani yake kuna viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaamini tukienda kule tunaenda ku mark time, tunaenda kupoteza muda. Kwa hiyo ndio maana tunaamua kutumia vyombo vya habari kuweza kupeleka kero zetu au kuweza kupaza sauti yetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba vyombo vya habari vitatusaidia kupeleka taarifa zetu kwa mbali zaidi kuliko kwenye kamati ambazo kama mwenyekiti wa tume na mkurugenzi wa tume ya uchaguzi alizungumza kwamba tufuate hizo taratibu, ila tunaamini kwamba tumewahi kufanya sehemu zaidi ya moja, lakini hatukuweza kupata haki yetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukitumia vyombo vya habari vitaweza kutusaidia kufika mbali zaidi na sauti yetu kuweza kusikika kwa urahisi zaidi kuliko kwenye kamati ambazo zinaundwa.
Fursa hii kwa walemavu wenzangu, tutakapokutana kwenye shughuli mbalimbali zinazotuhusu sisi watu wenye ulemavu, nitawapa elimu hii ili na wao watambue haki na wajibu wa kuhusu swala zima kuhusu uchaguzi.
Subscribe MCL Digital.